Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Behind me you can see a lady. This lady, she's called Sarah Okongo. She went to Saudi Arabia 2021. Unfortunately, her sponsor died, and then the son of that family took her to his house where she worked for 2 years and 1 month. So she has not been paid for 6 months, and this man keeps reselling her to different employers. So anytime anauliza mshahara wake, anampeleka hivi hivi, so amulipi. That is called modern day slavery. You are working without pay and you don't know if you'll be paid. So this sponsor amekuwa akimdanganya tu, oh, nitakulipa, nitakulipa, na watu mnatoka nguvu ya kufanya kazi wapi kama hujalipwa? So this is the, akienda kumaliza huu mwezi itakuwa ni 7th month kama hajalipwa. Alipelekwa Saudi Arabia na ofisi inaitwa Bitrange. Bitrange ni Grajoa agency ya Madam Grace. I think this is not the first time nasikia Bitrange. Wale wasichana wenye mlienda Bitrange, tafadhali ongea na Grace asaidie huyu mama because kazi yake ni blue tick tu. Amemulilia for the last 7 months lakini hamsaidii. Hatujui kama hiyo biashara ndio bado inaendelea, lakini Bitrange, Madam Grace, unaibisha watu. Watu wenye wanakutrust tu unawauza, wanaenda kuhangaika. And then ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Khaled Abdulaziz. Msisahau hii ni ofisi ya yule msichana mwenye alikuwa anaripiwa na bosi wake. Wako hivyo, they don't care, but tunataka kuona huyu madam amelipwa pesa yake ya 7 months na arudishwe nyumbani. So I'm going to share the number of this boss on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Tumupigie tujaribu, kwa sababu saa hizi anamchukua manyumba, anamuuzauza. Yaani sasa alimaliza kumfanyia kazi, sasa ameanza biashara ya kumuuza, anampeleka kwa nyumba anafanya siku 5, hii anampeleka anafanya siku 10, yani na amulipi. It's so unpainful, by the way. It's so painful. So kitu nataka tu tusaidiane, tupigie huyu boss wake simu. Huyo boss wake tumtafute, arudishe huyu msichana nyumbani na amlipe pesa yake. Hakuna mtu atakuwa anafanya kazi mama watoto alafu alipi mshahara, watoto wanahangaika na hao mabosi wametulia tu. Imekuwa routine, imekuwa kama outbreak ya kutolipwa. Watu wanahangaika, watu wanafanya kazi hawalipi mshahara. So we are wondering what will happen next. Unaona kama saizi Ramadhani inakaribia, lakini mtu akona deni ya mtu ya 5 months, 6 months, 8 months, 3 years. Tunaendelea tu kunyamaza. Grace, shughulikia huu client wako apate mshahara wake. Wachana na siasa mingi ya kuhangaisha wasichana. Wasichana wako wanaenda wanalia sana. Bitrange kitambo ilikuwa inaitwa Grajoa Agency, wakabadilisha, siku hizi inaitwa Bitrange. Tafadhali, you need to help your client. Hakuna haja ya kulenga mtu mwenye anakulilia kwa inbox yako. Sisi hatufanyi biashara ya kutafutia agents kazi. Hii ni kazi yenu, you need to do a follow up on your client. Ukisikia client yako analia, mshughulikie. So guys, tukutane pale kwa Facebook page yangu, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm going to share the number of these people who are responsible for our travel. Hii Kenyan agency inaitwa Bitrange Grajoa, Saudi ya Khaled Agency, na namba ya huyu boss wake, so that tuone kama huyu mwanadada atapata msaada. Tafadhali, if you happen to see this video, please you can share it out, make it viral as possible until we reach the destiny helper, because this is what people go through. Usifanye kazi more than 1 month without pay. Sheria ya Saudi Arabia inasema after every 1 month you need to be paid. So kama unamaliza mwezi mmoja na unaenda boss anaenda kupumbaza bukra bukra, utamaliza miaka 2 uongeze 3, 4, 5 bila malipo, na hakuna mtu atakupigania. So let's try to remind one another. Tukutane pale Facebook where I'm going to share the details, and I'll pin the numbers in my YouTube channel in the comment section so that tuone kama tutasaidiana. Wale wenye wako Facebook, you can get the numbers on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka.